Tumekwambia Isnako kwamba tutakuwa tuna surprise na wewe, na tayari kwenye simu yetu tupo na Mheshimiwa RC Kihongosi.
Ndio. Naam.
Mheshimiwa, habari za mchana?
Salama, habari yenu ndugu zangu?
Salama salama. Upo live kupitia East Africa Radio na vile vile pia tupo na kijana wako Lord Eyes hapa nakusikiliza.
Ndio.
Nilitaka kwanza tujue kwa nini mheshimiwa unaupenda Hawatuwezi wa Lord Eyes.
Okay, nashukuru. Kwanza niwapongeze East Africa kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya katika nchi yetu, hasa katika kuhabarisha taarifa mbalimbali, lakini kwa ajili ya burudani.
Ndio.
Lakini mpongeze ndugu yangu na rafiki yangu Lord Eyes.
Asante mheshimiwa.
Nyimbo ya Hawatuwezi, nyimbo ya Hawatuwezi ni moja ya nyimbo inayoishi na yenye ujumbe mkubwa, ina mafunzo makubwa sana. Kwa hiyo kwetu vijana ni nyimbo ambayo inatuinspire kuweza kupambana na kukata tamaa. Lakini jambo la pili, ukisikiliza mashairi yake vizuri, yanaelekeza kuacha usnitch na kutoharibiana maisha.
Naam.
Kwa hiyo ni moja ya nyimbo yenye mafunzo makubwa sana. Mtu akiusikiliza kwa kutulia anaweza akaona content kubwa iliyopo kwenye ule wimbo. Ndio maana ni moja ya nyimbo zangu za hip hop ninayoipenda, ni nambari 1.
Sawa sawa.
Asante.
Bana Lord Eyes, mheshimiwa unaweza kumwambia chochote maana tuko naye live hapa.
Bana mheshimiwa, najua nilikupongeza na naomba nikupongeze tena hewani hapa. Hongera sana kwa huduma unayohudumu katika taifa hili.
Nakushukuru sana.
Umedhihirisha ulivyoenda Simiyu na mtoka umefika Arusha, kazi inaendelea kwa spidi hatari. Hongera sana, na ninakuja Arusha, nitakutembelea ofisini mkuu.
Nashukuru. Nakushukuru, karibuni. Na mimi niombe East Africa na Lord Eyes tuzidi kushirikiana na serikali, kwa sababu taifa letu linajengwa na serikali imara, lakini pia tukuze vipaji, kwa sababu mimi ni muumini wa muziki, ni ajira sio uhuni.
Kweli, kweli, kweli mheshimiwa.
Asante sana kweli mheshimiwa.
Vipaji viendelezwe kwa sababu vinatunza familia, vinaingiza kipato, na wasanii tunajua mnalipa kodi ya serikali kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya nchi. Kwa hiyo jambo hili tuliunge mkono kwa asilimia kubwa, hasa kuinua vipaji bila kuangalia mambo mengine ya msingi ambayo yanaweza kuharibu taswira ya vipaji vyetu. Sisi tuvilee, tuvikunze na tuviendeleze.
Naam.
Asante sana mheshimiwa. Na kwa nini unaonesha kupenda sana muziki wa hip hop?
Hip hop ni maisha ya kila siku kakaangu, na
Ndio.
hip hop ina mafunzo mengi, kwa sababu ukisikiliza mfano mstari mmoja Lord Eyes alisababisha haya yote si kwetu ni maisha. Macho kwenye fedha ni zaidi ya mbwa mtaka fedha, na kutu mchezo ni vita, na hivi ndo tunavyovicheza.
Asante.
Lakini anakuambia marafiki ndo wasaliti, wana snitch, na nikihitaji msaada wanajeshi wako fiti. Tumezaliwa kupambana, hatuko hapa kulumbana.
Ndio.
Jela sio mzuka, kaa chini tuongee vya maana. Sisi wote bado vijana, sisi watu wa kulumbana.
Asante.
Mwenyezi Mungu
Tia nguvu na akili, pambana.
amebana, umeona, kichwa wamekwisha hivyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unakuta kuna content zenye vijana.
Poteza kabisa.
Kama vijana hatupaswi kuoneana wivu, ila inabidi tusaidiane, kwa sababu asilimia kubwa ya vijana, kijana akipanda wengine wanachukia, wengine wananuna, wanamtengenezea figisu, wanamharibia.
Ndio.
Kumbe tukiinuana wote tunapita kwa pamoja katika njia tofauti. That's why napenda hip hop.
Kabisa, kabisa.
Ndio.
Sawa. Mheshimiwa, natamani kupata maoni yako kuhusiana na muziki na siasa vina uhusiano gani, kwa sababu tunaelekea kwenye masuala mazima ya uchaguzi na tunaamini vile ambavyo wasanii wanaweza wakatumika kwenye kuhamasisha siasa za hapa na pale. Ukiwa kama mheshimiwa mwenye dhamana kwenye mkoa wako hapo Arusha, yepi ni mahusiano sahihi kati ya muziki na siasa, ili angalau hata wasanii ambao wanasikiza show sasa hivi wajifunze kitu kutokea kwako?
Kwanza muziki na siasa huwezi ukavitenganisha, hasa katika zama hizi ambazo vijana wengi wameshika hatamu katika nyadhifa mbalimbali. Lakini pia tumeona wasanii wa muziki ambao wanafanya vizuri katika serikali akiwemo Mwana FA na wasanii wengine, mpaka Mwana FA amekuwa naibu waziri wetu wa michezo, umeona. Lakini jambo lingine unaweza kuona kwamba wasanii wanapopewa nafasi wanafanya vizuri. Yupo ndugu yangu Niki wa Pili, mheshimiwa mkuu wa wilaya, anafanya kazi vizuri.
Naam.
Kwa hiyo hip hop inaonyesha ni kwa namna gani ukiselect wana hip hop wanaweza kurepresent vizuri na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo kuelekea kampeni, tunaamini kupitia sanaa na vipaji tofauti watu watatunga nyimbo zinazohusu amani, zinazohusu ushirikiano, miradi ya maendeleo iliyotekelezwa, kwa sababu yako mengi yamefanyika, na tunawapongeza wasanii, wanafanya kazi nzuri sana, hasa ya kulinda amani ya nchi, lakini kubrandi taifa letu kimataifa na kuvutia wageni kutoka mataifa mbalimbali. Ndio maana unakuta tuna collab nyingi zipo nchini, lakini kwenye siasa pia inaunganisha mataifa mbalimbali, hasa katika diplomasia ya kisiasa. Kwa hiyo muziki na politics unaweza kusema ni kitu kimoja ambacho chenye tija, hasa kwa maslahi ya kuleta umoja, upendo na mshikamano.
Sawa sawa mheshimiwa.
Si ndio? Eh bana mkubwa kwema?
Salama ndugu yangu, karibu.
Eh bana kijana wako pale Kimsafi.
Nakufahamu sana bingwa.
Si ndio mkubwa wa kazi. Bana mimi na tumekuwa tunawasiliana sana kupitia mitandao na napendezwa na Insta tumekuwa tukichat sana pale.
Instagram.
Napitaga pale naona the way ambavyo ngoma zako kubwa ambazo unazitumia sana sana ni ya Water Chilambo, Only You, kuna ya Bella Kombo, lakini pia kuna Mchizi Wangu. Ni upande wa gospel ziko mbili hapo, kuna Mchizi Wangu, Utaki Masnichi.
Yeah, sure.
Kitu gani kingine ambacho kinakufanya unaupenda muziki ukiachana na masnichi na kumtukuza Mungu?
Muziki ni moja ya burudani yangu kubwa. Yaani mimi sina burudani nyingine tofauti na muziki na kupenda kusafiri hasa maeneo ya vijijini.
Sure.
Mimi napenda nature, napenda asili. Yaani mimi sipendi kwenda Dubai, sijui kwenda China. Nina uwezo wa kwenda, lakini ukiangalia maeneo yangu mengi niko shamba, niko kwenye misitu, niko kwenye mapori. Nature ndio ugonjwa wangu mkubwa, lakini nikisindikizwa na muziki.
Kweli.
Kwa hiyo muziki unanifundisha vitu vingi, umenipa faraja kubwa. Kuna nyakati nimepitia magumu sana, hasa wakati nasoma shule, najisomesha, kipindi nauza kuku, nauza mbuzi na supply mjini na nini. Kwa hiyo kitu pekee kilikuwa kinanipa comfort ni muziki. Kwa hiyo unakuta feelings za muziki zilinitengeneza mimi kuwa jasiri, kupambana, kutokata tamaa. Mfano kuna nyimbo pia Diamond ile ya aloimba ile inasema binadamu wabaya. Kuna content iko mle ndani, pia ni nyimbo nzuri, lakini ukimsikiliza huyu wa Kigoma naye anaitwa Linex, ana nyimbo yake moja huwa napenda kuitumia pia kwenye Instagram yangu.
Mjeda.
Kwa hiyo ni zile nyimbo ambazo zinaonyesha ushujaa, lakini haziwezi kukata tamaa. Lakini kwa nini nyimbo za dini hasa Bella Kombo? Ni kwamba Mungu ni mmoja, no one anaweza kusurvive bila kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Sure.
Kwa hiyo pamoja tunafanya dhambi, tunakosea, tunaharibu, lakini Mungu lazima tumuombe ili azidi kutulinda na kutupa afya na nguvu ya kuendelea kupambana na utafutaji katika maisha. Kwa hiyo shortly ipo hivyo brother,
Amen.
Kwa kweli. Natamani kusikia story yoyote kutoka kwako. Uniambie ushawahi kusnichiwa?
mara nyingi sana, sio mara moja.
Ni kisa kimoja ambacho kinaweza kikawafunza vijana wenzangu hapa sasa hivi kwamba bwana mkuu wa mkoa wa Arusha bwana, kuna vijana alimsnitch bwana, alimfanyia tukio hili.
Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunafanya vibarua mashambani mwaka 2009 kwa ajili ya kujipatia kipato. Sasa tulikuwa na kiongozi wetu ambaye alikuwa anatuongoza kwa, tumepalilia sana, tumelima ile kilimo cha miezi mitatu kile, yani mnakuwa shamba huko huko kwa bosi, mnafanya shughuli.
Ndio.
Sasa baada ya mshahara kutoka, yule aliyokuwa kiongozi wetu akakimbia na fedha ambazo tulikuwa tumelipwa kama 200,000 ilikuwa na 20 hivi. Kwa hiyo kile kitu huwa tukikumbuka na ndugu yangu mmoja tunabaki tunacheka, tunasema lakini tulisamee, ndio maisha, lakini ilitufumbua nature ya binadamu kwamba haiaminiki na haitabiriki, kwamba tumetumia nguvu kubwa, tumetoil, tumefanya kazi kwa uaminifu, jasho limetoka, mwisho wa siku mtu anakimbia na malipo.
For sure.
Kwa hiyo maisha yakaendelea, lakini Mungu mkubwa, still tunaendeleza mapambano.
Kwenye simu yako ringtone yako umeweka wimbo gani?
Kwenye simu yangu nimeweka nyimbo ambayo ni ya taifa langu la Tanzania, ni melody tu.
Ndio basi sasa ikikupendeza kwa heshima ya hip hop, kwa sababu sisi Planet Bongo kuanzia saa 9 hadi saa 10 huwa ni sala ya hip hop.
Ndio.
Nataka unitajie top 5 ya wasanii wako bora wa hip hop wa muda wote unaowapenda wewe.
Sasa kwa mmoja mmoja, wa kwanza kabisa ninayemkubali kwa flow yake na content ni Lord Eyez.
Lodai.
Huyo ni my fav, yeah, huyo ni my favorite.
Asante.
Ndio. Wa pili
Lakini ukija msanii wa pili ambaye namkubali ni Chidi Benz.
King Kong Chuma.
King Kong.
Zebra Blue Pocket, mapenzi sawa na Sancho ni sawa na upishi wa gold kutoka kwa mpishi Pancho.
Naam.
Kwa hiyo huyo ni mdau wangu wa pili, namkubali sana.
Watatu.
Lakini mtu wa tatu ni Joh Makini, hasa ngoma yake
Amina.
Amen.
Chochote Popote, chochote
Ngoma yake hapo. Napotaka sema chochote.
yo mami, mi nawe twende bega kwa bega, ingawa mambo kipato kwangu si shega, ni kama John Komanta na choronga kwa jiga, nifikiwe tuwe
Inga Kodiga.
Bana.
safi kama Beyonce na Jiga.
Yes, na jiga.
Mkubwa wewe ni hip hop kabisa.
Kwa hiyo huyo ni Joh Makini.
Na wanne.
Lakini msanii wa nne kwenye hip hop ambaye namkubali ni AY.
AY. Yes, sire.
Asante.
Na nyimbo yake ya zamani sana ni Ratu Ratu, nafikiri mnaipata vizuri,
Asante Master.
Ratu, for sure.
mzee wa komesho huyu.
Na watano.
Yeah. Msanii wa tano nina ndugu yangu sana ambaye ninampenda sana, anaitwa Afande Sele
Afande Sele.
Woyo.
Suleiman.
Mfalme Rhymes.
Alright. Yeah, huyo anamkubali toka wakati wa Darubini Kali.
Basi top 5 yako mkubwa.
Afande nasema wote wote kimya, atakayesema hapa simame mwenye hekima, hapo hapo ulipo, kama mpenda pepo, kwa nini uogope kifo?
Bana.
Unachekesha hivyo yani.
Mkubwa wa kazi, ama kwa hakika imekuwa ni furaha sana kuongea na wewe. Sisi Arusha hapo tunasikika kupitia 93.7, na itoshe kusema ya kwamba kwa sababu wewe kwenye muziki umekuwa ni moja ya shabiki mkubwa kabisa na unapenda kabisa. Tunaangalia ratiba vizuri na utatuambia ratiba yako vizuri hapo, ikiwezekana tupange siku Planet Bongo tuje hapo Arusha tuzungumze vizuri.
Ndio.
Tuna mengi ya kuongelea kuhusu muziki na siasa.
Kabisa.
Karibuni sana, karibuni sana ndugu zangu Planet Bongo. Mimi ni shabiki wa kipindi chenu toka enzi zile za Dula.
Si ndio?